Ase, mimi nimejiuliza swali hili, ambao hawajaoa wataoa nani? Nachoka, nachoka kabisa. Najiuliza ambao hawajaoa wataoa nani? Nachoka kwa sababu tunaowaamini kwamba tutawaoa watu wako vizuri makanisani wameoza. Mimi sinakwambia wameoza, wameoza. Wewe jiulize, binti haishi kwao, binti hana kazi, ni mwimba praise, kila uniform inayotakiwa kanisani anayo, na hajaajiriwa mahali, na amepanga Dar es Salaam, na amepanga sehemu anaishi, ana TV inchi 65, ana kochi zuri, anavaa vizuri, ana simu kali, hajaajiriwa sehemu. Anafanya kazi gani? Anafanya kazi gani? Mimi na Biblia ambaye nimeajiriwa ajira ya kudumu na baba, kuna muda nakwama. Tuelewane? Mimi na Biblia ambaye nimeajiriwa ajira ya kudumu, yani haina kustaafu, kustaafu ni kufa. Uzuri wa ajira hata ukizeeka ukiwa huwezi kushika mic ukihubiri, bado pension unakula mpaka unakufa. Ndio ajira mimi niliajiriwa, nimeandikishwa kwenye ajira. Lakini kuna muda nakwama. Mafundi wangu ananiambia mzee kitu fulani, ananiambia subirini, tulieni. Lakini kuna mdada yeye kila uniform inayotakiwa anayo. Hajawahi kulia kodi ya nyumba na anapendeza, yuko vizuri. Ametoa wapi hela? Na wewe mchungaji wako unamuona? Mchungaji wako unamuona anapendeza na unajua ana kazi. Ukisema jamani wanaotaka kazi waje waombewe, na yeye yumo. Amepanga foleni, naye aombewe apate kazi. Lakini kila uniform nzuri anayo, simu nzuri anayo, na anavaa vizuri. Ukimuuliza hela unapata wapi? Ni Bwana, ni Bwana. Kwa kweli Bwana ana kunguru wake wanaotulisha watumishi wake. Kunguru ni mume wa mtu. Hey, kunguru ni mume wa mtu, namhudumia. Anatumika huko, muda ukifika ashera anatokea. Anaona mzayoni huyo hapa, umwema Bwana, umwema Yesu, umwema Mwokozi wangu. Ashera anasemaje? Baba kama huyu mzee ni scraper ile, used too much, used too much, used. Na wanawake hey, wana hofu ya Mungu hao. Yuko tayari kutii kila kitu Mungu anachosema. Lakini ukimwita chini dakika mbili ukimwambia tu, mimi na uhakika ulikosa mtu kama mimi tu, maisha yako yote yanabadilika. Yaani mimi ndio maombi yako. Unamwomba Mungu mtu sahihi, ndio mimi. Umemchanganya tayari. Si unaomba mtu sahihi wewe? Si ndio? Ndio mimi. Ingia mfukoni. Toa kama hizi kama tano tu. Tano tu, mwachie. Mwambie chukua ikasuke. Tunaona wiki ijayo kwa ajili ya kikao kingine zaidi. Muda huo unamfuata na mtu wake. Na wewe unakuwa mtu wake. So kuna mmoja anakaa kwenye archive. Unajua maana archive kweli? Kwenye WhatsApp kule kuna simu inaitwa archive. Wanakaa watu ambao hata wakituma huoni message. Ila yeye mwenyewe anajua. Alafu yule main anaachwa hapa kwenye plane hapa. So siku ya kukutana na main, yule mwingine anakuwa kwenye archive. Main anabaki hapa juu juu in case akiomba simu haraka haraka. Alafu siku akienda kwa yule, yule anatolewa, huyo anaingia. Atokee mwingine, mimi na ukubwa wangu wote huu, mimi huwa natongoza. Natongozaga. Nitakwambia kwa natongoza. Unajua maana kutongoza? Unajua maana kutongoza? Kushawishi. Sio walikuwa washawaza mbali hao. Watu wawili walikuwa washawaza mbali hao. Nalijua ndio maana nikawategea kwenye mtego wangu akajaa. Hata yule kule alishajaa kwenye mtego wangu yule. Mimi wanashawishi. Kwa mfano chuoni pale naweza nikamwita mdada njoo, akaja. Alafu mimi sinaongoza roho ya Mungu tu. Njoo, akuja. Sikuoni ukiwa sawa leo. Shida ni nini? Ah, prophet wewe acha tu. Kwa mfano, mfano dhahiri. Kutoka kwenye mtihani juzi. Napita hivi nataka nimpite dada fulani hivi, wangu ananiambia hayuko sawa na hasira. Nikamgeukia, alikuwa na jamaa mmoja nikamgeukia. Nikamwambia dada, mbona una hasira sana, shida ni mimi siongei na mtu. Darasani yani ili mradi tu. Mbona una hasira sana, shida nini? Nikamwambia prophet wewe acha tu. Nimetapeliwa. Shilingi ngapi? 70,000. Imekuwaje? Kwanza akaniambia 70,000. Imekuwaje? Nikamwambia kuna mtu amepost begi nikalipenda, nikataka kulinunua, nikamtumia hela, alafu ameniblock. Nikamsogeza kwenye pembe kwenye kona fulani. Nikamwambia unataka usaidie? Eh, niambie ukweli. Nikamwambia nimebeti. Simple. Kafunguka tu. Mara kwanza nidanganya. Lakini kwa sababu Mungu alishaniambia, nikamvuta kwenye kona. Nikamwambia unataka usaidie, niambie ukweli. Hajazunguka. Ndio raha dada.
Oya, mimi nakwambia mimi si nabii, mimi natumika kwenye madhabahu. Mimi leo nikitembea na binti hapa kanisani, akija mtumishi wa Mungu hata kimuita, hata pastor Tony pale, hata wewe ukimuita kwenye kona hivi, mwambie najua kinachoendelea kati ya wewe na prophet. Niambie ukweli. Unaacha ile tabia. Tabia gani? Mwambie najua kile kinachoendelea, niambie ukweli. Anafunguka. Hawawezi kujificha. Mungu ameomba hivyo. Labda weke sura utani utani atakuficha. Labda kama hakuna atakwambia hakuna kweli. Ila kama kipo ukishamwambia najua, yeye anajua unajua kweli. Mimi nakupa siri hizi. Kwani nadhani mimi nilikuwa nakamataje mabinti hapa na vitu vya ajabu ajabu. So nataka unisaidie ndio, niambie ukweli. Nimebeti, katulia. Na mimi nikashusha pumzi kwanza. Umebetije? Ah, nimeona kuna mtu amesema si kwenye ameweka amesha tabiri mechi zinazoshinda, kaweka link hapa tujuni kwenye group. So tumejuni kwenye group akasema anatuuzia mikeka. Mkeka mmoja nauza 35,000. Ukishinda unapata milioni 7. Sio na nini na nini na nini. Kaambia dada, kweli upate milioni 7 kwa 35,000, si ndio? Ndio. Wow, ametuma nani, watu wengi wameshinda mikeka ya zamani iliyopita na jana watoto wameshinda. Ah, kaambia hamna shida. Na hii nyingine kaniambia ni kwa ajili ya moja ni kwa ajili ya kuinunua mkeka, nyingine ni ada ya kubaki kwenye group. Jumla 70,000. Haya, kilichotokea ameni block. Kaambia nipe namba, kanipa namba. Kapiga pap, jamaa apokee. Tukaenda kurudisha muamala, jamaa ashatoa hela. Kaambia una shilingi ngapi hapo? Sina chochote prophet. Utaishije sasa wiki hii? Nilimwambia na mimi natongozaga. Kumbuke. Sasa wiki hii. Yaani mimi mtu yote atakayejitokeza tu hapa anisaidie mimi sina namna sasa. Mtu yote kwa namna gani sasa si useme? Na kijana wangu anaitwa Thomas hakai mbali, nimwambiaga nikiongea na mabinti usikae mbali, sitaki skendo. So anakaa tu anajifanya anazuga kila anasikia. Nikamwambia si useme, usaidie. Nikamwambia wewe prophet kama unatakaje? Kumbuka nimetumia neno prophet. Kuna prophet unatakaje? Ndio useme sasa wewe. Wewe nipe hiyo hela, alafu inakuwaje? Mama kitu nitakupa, asipokutumia, hana namna nyingine yoyote. Hapo prophet unamtega wewe. Wewe mpaka hapo unaelewa nini? Maana yake niko tayari lakini sio kwako. Niko tayari. Lakini huyo ni mke wa mtu, mume wake yupo sehemu anaomba, Mungu, mke wangu. Mke ndio huyo anasema hivi, wewe najua unanitega. Angekuwa mwingine sawa. Nikaondoka. Kesho yake tukakutana. Nikamwambia vipi jana imekuwaje? Akasema alinitumia boyfriend wangu. Shilingi ngapi? 40,000. Itasukuma mpaka mama atakaponitumia. Una malengo naye? Akasema nani awe na malengo na mume wa mtu? Nani awe na malengo na mume wa mtu? Uliza jina lake. Ni Mkristo. Ni wale wa umwema Bwana, umwema Yesu, umwema Mwokozi wangu. Wamekosa nini? Hofu ya Mungu. Hofu. Mwenye hofu ya Mungu atakwambia, naye siwezi kumkosea Mungu. Siwezi kumkosea Mungu. Kwa sababu anajua madhara ya kumkosea Mungu. Sisi tumekuwa wepesi sana kutegwa na vitu vidogo vidogo na tunategeka. Wepesi. Wepesi sana. Ni nani? Ni nani? Ni nani? Ni nani? Ni nani? Ni nani? Kuna watu fulani naona nao lakini sio mwaka huu, mwaka jana wafanya biashara. So nikamsaidia dada mmoja alikuwa na shida ya macho. Nikamsaidia dada akapona macho yake. Akaondoka. Na pia na kumwombea apate ajira. Akaondoka, akapata ajira. Akatoa sadaka yake ya shukrani vizuri kabisa. Akamsimulia mwenzake. Akamwambia kuna jamaa alinisaidiaga Dar es Salaam. Mungu kanipa ajira na kuniponya macho yangu. Hebu mtafute. Akanitafuta. Nikamwambia sio mwaka huu lakini. Nikamwambia tuwe tukaonana. Tulipoonana dada akasema nimekuja. Hiki kitu ni kumsemaga sio sheri. Akasema nimekuja nikijua nakutana na baba mtu mzima, kumbe ni wewe. Akatoa nguo yake alikuwa amejifunika, yani akabaki na nyingine ya ndani. Na niseme tu ya wazi. Yani nilikuja nikijua ni mtu mzima. So nilikuwa nimevaa kwa namna fulani, kumbe ni wewe. Akatoa nguo zake zingine, habaki kuna namna habaki. Wewe ni kijana bwana, jionee vitu vingine. Unajua maana yake ni nini? Kama jamaa kama unaweza kuombea mtu akapata kazi, mimi kumiliki nitapata nini? Yaani kama unaombea watu wanapata kazi, wanapona macho, nikikumiliki mimi napata nini? Maana nitapata zaidi ya hicho. Mimi nina kiburi ambacho amenifundisha Pastor Tony. Hiki ni cha Pastor Tony ndo amenifundisha, sio cha kwangu. Mhudumie kama alivyokuja, aondoke na aibu zake. Usimwambie vaa nguo. So mimi niangalia mazingira pale, ikitokea mtu akitokea hapa anayenijua hapa, hawezi kunipa skendo. Nikaangalia mazingira, hamna kunipa skendo kabisa hapa.
Hapa kabisa. Nani anapafahamu Savoy? Savoy kuna vijumba vimejengwa vile ambapo mkikaa hapo ndani wenyewe mnaongea, mkimaliza mnaondoka zenu, mnamwombea mtu. So hata mpaka mtu aje achungulie, achunguze neno lake jambo jamani. So kuna vijumba kama vile. Nikasema hapa nilipo, hamna mtu akuja kuleta skendo hapo kwa sababu wanakuja ni wahudumu. Basi hamna mtu mwingine atakaye. Nimwambie tivangu aone kama nimeshawishika, hapana. Nikamhudumia kama alivyo. Alafu alivyoondoka nikamwambia aliyemtuma. Kama dada, kama alisema kuna dada, kama dada yako amekuja kwa ajili ya kumtafuta Mungu, staili aliyokuja nayo sio sahihi. Muulize alikujaje. Akamrudia. Dada akamwomba namba, naomba namba, akampigia. Pole, naomba unisamehe, tumezoea kwa Dar es Salaam. Haya ndio maisha. Ukiroho ukiroho, ukimwili ukimwili. So nilikuja kwa jambo la kiroho, lakini pia siko vibaya. Nikaona mimi kwa nini sijionyeshe? Sijaambiwa kama umeoa. Fursa. Ni mke wa mtu mtarajiwa. Tutaoa kina nani sisi? Watu wamekosa nini? Hofu ya Mungu.